Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Over the years, Ramadan has been marked with pomp and color. However, this year is going to be very different due to the coronavirus pandemic and the physical distancing laws in place.
The spirit of Ramadan is to think about the less fortunate, is about sharing what we have. Unlike other Ramadans where we invite people, about 200 people usually break their fast at Jamia. We have to keep within the guidelines of keeping the social distance. We can now not invite people to come and stay there and eat, but we have an alternative. The alternative is to take the food to the people so that they can cook there. So we are able to achieve here assistance to the people. We are sure that they get some food. At the same time, we are avoiding crowding.
Yalotufika yote ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Corona ni janga kuu lililoathiri dunia nzima, sio bara la Afrika tu, bali limeathiri dunia nzima. Ilikuwa ni masikitiko makubwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifunga kwa salama salimini, lakini cha kusikitisha mno tulikuwa hatuna ule umoja wetu wa kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, undugu wetu wa kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ya janga hili hatukuweza kualikana, hatukuweza kutembeleana, hatukuweza kuwa pamoja kwa sababu ya kuogopa kuenea kwa maradhi haya. Haya ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Haya ni majaribio, na kama mwanadamu au binadamu lazima tutafikwa na maafa na majanga, ili Mwenyezi Mungu apate kuona vipi tutakavyokuwa ni wenye kuwa, tutakapokuwa ni wenye kupatwa na mitihani. Tutasubiri, tutakanusha, tutakadhibisha. Ilikuwa ni masikitiko makubwa sana sana sana, hasa kwangu mimi ambaye kwamba nimezoea kuwalisha watu masikini, mafukara, wasiojiweza. Siku zote miaka 8 nimekuwa nimezoea kuwafuturisha hapa petu madrasa, lakini mwaka huu hatukuwafuturisha hapa kwetu, ila tulikuwa ni wenye kuzumbua mbinu nyingine, tukawa ni wenye kupika na kuwapelekea hadi majumbani mwao ambao wanastahiki kama masakin na mafukara. Ile kukaa kwa pamoja hakukua, ile kukutana hakukua tena.
There will be no communal gatherings in mosques for Taraweeh night prayers, no large iftar dinners with the family and friends at sunset to break the day's fast, and sadly, restrictions on celebrating Eid, the biggest social holiday for Muslims, signaling the end of Ramadan.
We normally depend on the mosque. The moment the Jamia Mosque Committee made an announcement that the mosque was going to be closed, that is where most of our clients, I can say 60 to 70% of our clients by that time, they kept on from town.
Tumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili kwa sababu limetuathiri economically, socially, mentally, physically. We are exhausted. Lakini hatuna budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye akitaka jambo huliamrisha kuwa na linakuwa. Sisi ni kukubali kadari ya Mwenyezi Mungu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutakapokuwa ni wenye kukubali, basi hatutokuwa ni wenye kuhuzunika wala hatutokuwa ni wenye kufadhaika. Yataka moyo mkubwa, yataka tuwe na subra, manake hatujui itakuwa ni mpaka lini, hatujui itakuwa ni mpaka lini, hatujui ni kesho atakuwa ni mwenye kutuondolea, kesho kutwa, mtondo mtondogoo, hatujui. Angalia leo hakuna kwenda misikitini, majumba za ibada zimefungwa.
Hakuna kwenda katika madaris, watoto wako majumbani. Shule zimefungwa, watoto wako majumbani. Makazi, wengi wamepoteza makazi zao, wamepoteza ajira, wako majumbani kwa sababu ya janga la corona.
The strict curfews and physical distancing directives have been enforced to limit the spread of the highly contagious COVID-19 disease.
Coronavirus sio kifo, sio kifo. Msishtuke kwamba utaona utakufa ukipata. In fact, if anything, there's a lot of cases ambayo watu wamepata wakatibiwa na wakarudi back to their lives.
Corona vile vile limetuathiri spiritually, manake wanadamu tuko tumezoea kukutana kwenda misikitini kuswali kwa pamoja, tumezoea kukutana misikitini kusoma durus mbalimbali mbalimbali. Tumezoea kwenda madrasa watu wazima sisi na watoto wetu, lakini leo kwa sababu ya corona hakuna tena kwenda misikitini. Misikiti zimefungwa, madaris zimefungwa, hakuna watu kukutana na kufundishana, hakuna watu kukutana na kuelimishana. Ila isiyo sababu ya kutofanya hata nyumbani. Waweza kuwa ni mwenye kufanya ibada, kuswali, kusoma Qur'ani, kuwa ni mwenye kusikiza durus mbalimbali, kuwa ni mwenye kusoma na kuwafundisha na watoto, kwa sababu watoto tumewaachilia sana kwa sababu ya corona, na watakuwa ni wenye kusahau yale waliokuwa ni wenye kufundishwa. Tuwafundishe, tuwakumbushe, tujifundishe, tujikumbushe, ili tupate kuongoka, ili tupate kujua yale ya sawa tukawa ni wenye kuyatenda, tujue yale ambayo kwamba si sawa tukawa ni wenye kuyaepuka. Corona imetuathiri economically. Angalia hali ya uchumi, watu wamekosa ajira, mabiashara zilifungwa, na mpaka sasa ambao kwamba wamerudi katika mabiashara zao, it has not picked. Biashara haijakuwa kama vile ilivyokuwa. Angalia socially, hakuna kwenda maharusini, hakuna kwenda kuzikani. Mtu wako wa karibu huwezi kwenda kumzika. Mtu wako wa karibu anaolewa au anaoa, huwezi kujumuika nao. Corona vile vile imetuathiri physically, watu tumechoka miili zetu, hasa ambao kwamba tulozoea kutoka. Huwezi kukaa pahala pamoja, watoka hapa na pale ukifanya shughuli zako za kila siku. Leo hakuna kutoka, we are just indoors. Corona imetuathiri pakubwa sana economically. Angalia walimu wa madrasa wamekosa ajira zao. Kwa sababu gani? Madaris zimefungwa, hakuna watoto wanaokuja madrasa. Sasa walimu wamekosa ajira, wako majumbani.
There's a need to scale down on the things that we normally do on our day-to-day lives for the purposes of preventing corona coming into our midst. The holiest place for Muslims in the world has been closed. Other places, they followed suit. What are we waiting for? Malaysia has told you the first corona case was a result of a gathering in a mosque. The danger is we want to call imams. My brother Rashid, I understand where he's coming from. He thinks broadly and he's a politician like myself. But let me tell you, maybe one of us have corona. We don't know. We could be the cause of ensuring we pass it on to a larger gathering. Sisi kama Waislamu, we pray on the surface. You could have washed your hands and sanitize your hands. Lakini utasujudu, my friend. Fanya utakavyofanya, utasujudu. Your face will be on the carpet. Mawazo yangu mimi ni temporarily tuswalini nyumbani. Temporarily.
Sina la ziada ila ni kuwakumbusha tu kwamba dunia ni mpito, dunia ni uwanja wa mtihani. Lazima tutakuwa ni wenye kujaribiwa kwa hali, mali, wana. Lazima tutakuwa ni wenye kusukwasukwa. Corona ni mmojawapo wa misukosuko, mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa tutakuwa ni wenye kuchukua positively, we have positive thoughts about it, Positive feelings about it, then positive things will come our way.
So what can Muslims learn from this experience?
One thing what we can learn from the pandemic is that we need to help one another. We need to stand together. When there is a problem, we know that it does not affect everybody the same way. There are people who are affected more because of their vulnerability and also their conditions in life. And there are those who are not affected much. So it is a time when those who have not been affected very much by this pandemic to help those who are affected very negatively.
Na kisha tusisahau kuchukua zile precautions like washing our hands, sanitizing, maintaining social distance and wearing the face masks. Tusisahau kuchukua zile precautions kwa sababu tumesema bora kinga kuliko kutibu.